Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima na hata kutukirimia neema ya asubuhi njema iliyopata neema na kibali machoni pako. Baba, tunakutukuza. Asante kwa rehema na fadhili zako nyingi ambazo zimetufanya kuwa hivi tulivyo, e Bwana wa majeshi. Nami ninaomba tutakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Mungu wa neema zote, ninaomba ukapate kutusemesha kwa neno lako la kinabii ambalo Bwana unaenda kusema nasi tena. Bwana, tufunulie akili zetu tukaweze kuona na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Nitumie nafasi kukusihi na kukukumbusha kesho Ijumaa, lakini pia Jumamosi na Jumapili tutakuwa na siku tatu maalumu za maombi ya kinabii ya kufunga. Siku hizi tatu unaweza ukachagua siku mojawapo au siku mbili au siku zote tatu, tukaungana pamoja kwenye maombi, ukijidhabihu kwa masaa 12 kufunga kutokana na nafasi yako. Mungu aliye hai akutie moyo na kukubariki. Jana jioni nilisema katika swala zima la kupiga hatua kwenye maombi, uvumilivu unahitajika. Na kwa nini? Kwa sababu maombi sio jambo jepesi, ni vita. Maombi ni vita. Sasa tunapozungumza kwa habari ya vita, kuna nyakati moyo unaweza ukazimia au moyo unaweza ukawa unahuishwa. Nataka nikupe kidogo tabia za watu wenye mioyo iliyozimia katika maombi. Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, ndugu tawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Sasa Biblia ya Kiingereza haisemi hivyo. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, we urge you, O brethren, admonish the unruly, encourage the faint-hearted, help the weak, be patient with everyone. Ili neno ndio nilikuwa nahitaji zaidi, encourage the faint-hearted. Yani kuna watu wamevunjika moyo, wamezimia mioyo. Biblia inasema tuwatie nguvu, tuwatie nguvu, tuinue mioyo ya watu waliokata tamaa. Mioyo, kuna watu wamekata tamaa kwenye maombi kwa sababu mbalimbali tu, na mioyo ya watu ambayo imekata tamaa, iliyo faint, tabia mojawapo huwa inapenda kuangalia mazingira, inapenda kuangalia mazingira. Yaani mazingira yakiwa magumu, unaona mioyo ya watu wale imekata tamaa. Lakini tabia pili, mioyo ya watu iliyokata tamaa huwa hauendelei na safari, kwa sababu ndani yao wanakuwa wameumizwa, wamekutana na jambo ambalo limeumiza mioyo yao. Na mioyo ya watu wa namna hii wakati mwingine huwa inaumia kwa vitu vidogo sana, vitu vidogo sana, wanajikuta maskini wa Mungu wameumia. Kwa hiyo anakata tamaa kuendelea na maombi, anakata tamaa kuendelea na huduma ya uombaji. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, Alhamisi ya leo tunapoendelea kusonga mbele, nikutie moyo. Mungu amenituma nikutie moyo, sawa sawa na neno katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Ninajua unaweza ukawa unapita kwenye wakati mwingine mgumu sana. Wakati mwingine unaweza ukasema kama rafiki yangu mmoja alipopita kwenye tabu kubwa sana, nikamwambia ndugu, jipe moyo. Akaniambia, ndugu, wewe hufahamu ninayoyapitia, hujui ugumu wa mambo ninayopitia, hujui tabu ninayoipitia. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba usichoke, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Haijalishi jambo hilo linaweza likawa ni gumu kwa kiwango gani, haijalishi jambo linaweza likawa linatuumiza kwa kiwango gani. Ninafahamu kuna mambo mengi ambayo yanaweza katuumiza. Ninafahamu mpendwa, Fikiri unapoweza kusalitiwa na mtu ambaye ulimwamini sana. Ninajua ni jambo linalouma, lakini hili haliwezi likakufanya likatishe safari yako ya maombi. Tulijifunza kwamba safari yetu ya maombi inatusaidia kufanya mambo makuu manne. Inatusaidia kumjua Mungu, kulijua kusudi la Mungu, kuijua kazi ya Mungu na kutembea na Mungu katika kuitenda kazi yake. Kwa hiyo safari ya maombi sio safari nyepesi. Ndani yake imezungukwa na mambo mengi ambayo tukizimia moyo tutalikosa kusudi la Mungu, tutapishana na baraka za Mungu. Lakini jambo la tatu, moyo uliozimia ndugu, umejawa na kukata tamaa. Kwani huwa siku zote moyo wa hivi unaomba ili kupata papo kwa papo na sio kutarajia toka kwa Bwana. Mioyo ya namna hii mpendwa, haiwezi ikafika mahali popote pale. Yaani mioyo ya namna hii haiwezi kufanya kila ambacho Biblia inasema itaenda na kuomba kisha kumngojea Bwana. Yenyewe nataka iombe ipate majibu ya papo kwa papo. Sikiliza mpendwa, mwana wa Mungu, mambo ya maombi huwa hayako hivyo. Tunahitaji kumtaraji Bwana, tunahitaji kumngojea Bwana. Ndio maana Bwana Yesu akatutengenezea setup nzuri sana maombi katika Luka sura 18. Akasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kataa roho ya kukata tamaa. Iambie nafsi yako sikati tamaa kwa jina la Yesu. Iambie nafsi yako kwamba nimekugundua wewe unataka kunirudisha nyuma, wewe sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananiendelea kusonga, ananiambia kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo iambie nafsi yako. Lakini jambo la nne, mioyo iliyokata tamaa huwa haitaki kuendelea na maombi tena. Haitaki kabisa. Haitaki. Yaani mioyo ya watu wa namna hii ikiguswa, mimi hata maombi sitaki. Ni kweli inaweza ikawa imekwazwa, anaweza akawa mtu amekwazwa kabisa, nakubaliana na wewe. Lakini mtu amekukwaza mwanadamu, alafu akukatisha safari yako ya kumjua Mungu, akukatisha mahusiano yako na Mungu. How comes? Hapana, hapana, songa mbele. Songa mbele ndugu. Mtunga Zaburi ya 73 mstari wa 26 anasema, mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mzazi wako asikupunguzie spidi ya kumtumikia Mungu. Mke wako asikupunguzie spidi ya kumtafuta Mungu. Bosi wako asikupunguzie spidi ya kumtafuta Mungu. Mume wako asikupunguzie spidi ya kumtafuta Mungu. Mchungaji wako au kiongozi wako wa kiimani asikupunguzie spidi ya kumtafuta Mungu. Usikubali kwa namna yoyote ile kupunguziwa spidi ya kumtafuta Mungu katika maisha yako. Simama katika kusudi la Mungu, utamwona Bwana akitenda mambo makuu katikati yako. Na mimi ninatamani nikaombe na moyo uliokata tamaa. Inawezekana kuna mazingira, inawezekana mazingira mengine ni kiuchumi. Unajua wanadamu tunapopita kwenye mazingira magumu ya kiuchumi huwa tunakuwa na stress. Stress, mtu unaweza ukapata mpaka chunusi kwa sababu ya stress ya kiuchumi. Lakini Mungu wangu akutie nguvu. Ninaenda kukuombea, weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakataa roho ya kukata tamaa. Ninaipinga roho ya kukata tamaa kusonga mbele kwenye maombi. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu haitoki kwako. Ninaipinga katika jina la Yesu. Ninaomba e Roho Mtakatifu unitie nguvu, inua tena imani yangu kwa upya, nisonge mbele katika jina la Yesu. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba na Mungu mwaminifu, wewe ndiye ambaye Bwana umenituma niseme Mungu ujumbe huu wa kinabii kwa mtoto wako, ya kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Baba yangu, ninaomba neema ya mtoto wako kutokuzimia roho. Ninaomba neema tena ya kusimama upya. Ninaomba neema Mungu ya kusonga mbele tena upya. Ninaomba neema Bwana, mtoto wako huyu alikuwa amekata tamaa, mtoto wako huyu alikuwa amerudi nyuma kwenye maombi, lakini asubuhi ya leo amesikia sauti yako, anatamani kusonga mbele. Yamkini mambo ya kiuchumi yalimzonga, madeni, kufilisika, lakini Baba, neno lako linasema ijapobadilika nchi, wewe Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele, hautabadilika. Baba, ninamwombea neema tena kusimama kwa upya, kusonga mbele katika maombi. Ninaomba neema kusonga mbele katika kukujua wewe. Ninaomba neema kusonga mbele katika kukutumikia wewe. Ninaomba neema kusonga mbele katika kukujua wewe Mungu wangu. Ninaomba neema hiyo Baba, Alhamisi ya leo katika jina la Yesu. Ninambariki mtoto wako kwa kila kazi njema anayoenda kuifanya. Baba, ninaomba ikapate kibali. Ninaiombea kazi ya mtoto wako huyu Alhamisi ya leo anapoenda kukutumikia. Ninaomba neema na kibali kazini kwake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema na kibali kwenye biashara yake. Ninaomba neema na kibali kwa kila jambo jema analoenda kulifanya katika siku ya Alhamisi ya leo. Mungu kamuonekanie, utukufu wako utangulie mbele yake. Ninaomba utisho wako mkuu Bwana ukamfunike na kumtegemeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shegihiru 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine pia naye akaweze kubarikiwa. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja.